Bwana Yesu atukuzwe. Kwa majina anaitwa Siwema Doto.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda mbili.
Wa kwanza,
Wa kwanza, baba aliniona. Baada ya kuniita baba, nilikuwa nimefilisika sana.
Kwamba ulikuwa katikati ya ibada, Bwana akawa amekuita hapa mbele, Yesu akawa amemfunulia akakuita hapa mbele, na ulikuwa umefilisika, ulikuwa hauna kitu.
Ndiyo. Ndiyo. Vibaya. Nilikuwa sina kitu, nilikuwa nalala chini tu.
Ehe.
Baada baba ya kuniona, miujiza Mungu kanitendea.
Baada ya maombi sasa ya kuhani.
Ndiyo. Nimepata kununua kiwanja.
Ehe.
Nimefungua ofisi dabo.
Ofisi dabo.
Ndiyo.
Hali ya uchumi imefunguka Na uonge nyanyuka kwenye kitu kamtukuza Yesu kwa makofi.
Sana.
Ongeza tena na vigelegele vya kutosha. Piga tena amina kubwa. Kwa baada tu ya kwenda kuona katikati ya ibada alipokuita hapa mbele, mambo yamefunguka.
Mambo yamefunguka. Nyumbani vita imeinuka. Yani
Hiyo vita achana nayo, kama umekuwa amekufunga, manake unapofunguliwa lazima wapate shida. Hebu ongeza tena amina nyingine nzito. Ushuhuda pili.
Ushuhuda wa pili. Mwanangu alikuwepo yani wa sifuri Darasani.
darasani.
Kati ya watoto 244. Yani yeye ndo alikuwa wa mwisho.
Yeye anakuwa wa mwisho.
Ndio.
Ehe.
Anatoka shuleni mchafu kama katoka kwenye mchanga.
Baada ya maombi nini kimetokea?
Baada ya maombi, baada baba ya kumuona mtoto nikamtilia jiwe.
Kwani naye alimuita hapa mbele?
Aliniona mimi akaniita.
Aha, baada ya maombi ya kwako wewe.
Baada ya maombi alipoendelea, mtoto wangu ameshika namba 5.
Hey!
Kati ya watoto 244.
Bwana atakufanya kuwa kichwa na wala sio mkia. Hebu nyanyua mikono yako juu, piga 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 makofi mazito, ongeza tena vigelegele vikubwa. Kutoka mwishoni mpaka kuwa namba 5.
Mpaka namba 5. Jamani, nilimshukuru Mwenyezi Mungu, nilipiga magoti. Kuhani anavyokuwa anawaambia kitu, fanyeni, tendeni hivyo hivyo. Mungu yupo, Mungu wa ngomeni.
Waaminini manabii wake Yesu mtafanikiwa. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Nimemletea baba kuku akanywe supu na pesa kidogo. Zawadi yangu ni hii baba, pokea.
Supu sasa hapa kwenye Pasaka tayari. Hebu ongeza tena amina kubwa, chapa tena na vigelegele vingine vya kutosha, piga tena amina nyingine nzito.